Haya maji nimeyasomea, kwa hivyo nawaomba moyano umwe nusu, mbakishie mwenzio nusu, alafu kuna maelekezo nitawaambia. Hayo maji nimeyasomea, sawa. Kwa hivyo ili mufanikiwe na mufungukiwe, ni kila mtu mmoja wenu aseme siri iliyoko katika nafsi yake, afungue fundo. Na ili kufanya hivyo, unatakana useme ukweli wako, na bila kusema hivi maji haya yatakudhuru. Ni sawa? Nani ataanza sasa?
Naanza mimi.
Anza.
Mume wangu, wakumbuka ulifutwa kazi. Mimi ndo ambaye nilikutilia fitna kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kukuona karibu na ule mwanamke.
Kwa hiyo wewe ndo ulinitilia mimi fitna ni.
Alafu wakumbuka ile siku ulipoteza, ulikuwa tafuta laki zako mbili, ulikuwa uzioni. Mimi ndo ambaye nilichukua alafu nikamsingizia yule maid.
Sofia.
Sasa sio ulikuwa unipi pesa, sio ulikuwa unipi pesa. Sasa mimi ningefanya nini? Mimi ningefanya nini? Aya, wakumbuka ile siku nikakwambia naenda kumsalimia mama. Nilikuwa nalikuwa harusi, nikaenda harusini.
Kwa hiyo uliniaga enda salimia mama. Mimi si nilikukataza usiende maharusini wewe?
Mimi najua ndo maana siku
Bujra, tulia bwana. Wakati wako utafika, tulia bwana.
Muongeleshe. Ni hayo tu ustadhi, mimi sina mengine, ni hayo.
Mke wangu. Okay. Wamwona yule mfanyaji kazi pale nyumbani? Yule mfanyaji kazi kwa kweli kabisa ni ex wangu.
Yaani wewe umeamua kuniletea mimi ex kwa nyumba yangu wewe? Wewe.
Alafu yule mdogo wako Mariam
Ana nini? Mariam alifanya nini? Ana nini?
Wakumbuka kile kipindi ni mjamzito. Ule ujauzito ulikuwa ni wangu.
Ah, Butra, dada yangu, mdogo wangu mimi, wewe.
Mimi nishamaliza siri ambazo nilikuwa nazo zilikuwa hizo.
Yaani wewe umeamua utembee mpaka na mdogo wangu.
Wewe sasa vipi sasa? Wewe vipi wewe?
Mdogo wangu, unaona kutembea naye mpaka.
Sophie, siketi hapo.
Ngoja kwanza.
Unajua kwenye ofisi yangu wewe?
Mdogo wangu.
Wewe, nini sasa? Nitawafukuza hapa bwana. Mimi nitawafukuza, nawaambia hapa kwa ofisi yangu. Sophie, uwe na nidhamu bwana. Huu ni mumeo huyu. Ama mwitaje huyu? Eh? Alafu nimewapatia masharti ya dawa hii. Nimesema dawa hii sharti watu wasamiane, bila hivyo yatakudhuru haya maji. Eh? Nini sasa?
Usinishike.
Sikiza sasa we Sophie, umemsamehe mwenzio ama hujamsamehe?
Tunkunywa maji, mke wangu, tunkunywa maji.
Umemsamehe Bujra ama hujamsamehe? Nakuuliza. Umemsamehe Sofia ama hujamsamehe?
Mke wangu nimemsamehe. Nimemsamehe, sina tatizo na yeye.
Sasa mimi naomba. Eh? Mimi naomba murudi nyumbani.
Kama nisamehe, mwambie harusini mimi asininyime ruhusa.
Hayo mtaelewana nyumbani kwenu.
Pesa atakayonipa.
Kwanza harusini utaenda, mshahara wangu nitakupa wewe, eh? Na mimi unisamehe tu, wewe ambao nimeongea unisamehe. Sawa mke wangu.
Lengo la kuja hapa ni kusameheana na mambo yenu ya dunia yawe sawa na kesho akhera pia.
Amina, amina.
Kwa hivyo nawaomba bwana, sasa hivi haya mambo nyinyi yameisha, muswali, kila mmoja wenu amewafanya nini? Amefungua vifundo kwa mwenzie. Sawa?
Sasa twende kanitolee yule maid kule ndani ya nyumba. Twende. Wafikiri tumemalizana, tujamalizana. Nakwambia twende tupigie namba.